Maneno yako yawe maneno ya kinywa chako.
Mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe, mwenye nguvu namna hii,
Kiri kwamba sijaona kama wewe, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe
sijaona kama wewe, mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe, mwenye nguvu namna
mwenye nguvu, sijaona kama wewe tena, oh, sijaona kama wewe, sijaona Bwana kama wewe, sijaona kama wewe
sijaona kama wewe, mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe, mwenye nguvu namna
mwenye nguvu. Alafu tunasema unastahili
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana, unastahili. Mwambie Bwana unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Nani kama wewe?
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Unastahili Bwana, unastahili. Mwambie Bwana unastahili tena. Tena nani kama wewe?
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Unastahili Bwana, stahili wewe Yesu, unastahili Yesu. Wewe nani kama wewe?
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Unastahili. Mwambie Bwana unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, wewe unastahili Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
ili kuabudiwa. Hebu kwa dakika moja rudisha utukufu kwa Bwana. Kwa dakika moja mwambie Bwana unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa. Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe. Unastahili Bwana. Tunakuabudu kwa maana umeniumba nikuabudu, umeniumba nikuabudu Bwana. Yeah.
Mungu Baba, katika jina la Yesu, ni wewe peke yako unastahili kuabudiwa. Ni wewe uliye Mungu wa kweli katikati ya miungu wengi. Ni wewe uliyeumba mbingu na nchi, na katika wewe tunaishi, tunatembea. Uhai wetu umefichwa pamoja na wewe katika ulimwengu wa roho. Umetuleta katika nyumba yako tena asubuhi ya leo kwa sababu unawaza mawazo mema kwa ajili yetu, kutupa tumaini siku zetu zijazo. Hata kama wakati huu tunapita kwenye magumu, hata kama mazingira yetu sasa yanakatisha tamaa, lakini Mungu unalo neno la kusema nasi kwa ajili ya kesho yetu yenye amani, kesho yenye mafanikio, kesho yenye furaha, kesho ya kuheshimika. Wewe ni Mungu usiyependa kutuaibisha, ndio maana tunakukimbilia wewe. Ruhusu sasa Roho wako Mtakatifu aseme nasi. Jifunue Mungu jifichaye katikati yetu, maana tumekuja tena, tunakuhitaji wewe, tunatamani kukuona wewe, tunatamani kusikia kutoka kwako. Wewe ndiye Mungu peke yako ambaye una neno la kutuvusha mahali ambapo akili yetu imefika mwisho. Pokea sifa, heshima na utukufu, ni kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa maisha yetu, ninaomba na kuamini. Wana wa Mungu, na tuseme amen. Sema amen. Mungu awabariki sana Praise and Worship kwa kazi nzuri sana. Hongereni sana. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya Wiki kadhaa zilizopita Bwana amekuwa anasema na sisi sana juu ya namna ya kuvitoa vitu vyetu au haki zetu zilizofichwa na adui yetu Ibilisi. Sasa leo tutakuwa na ujumbe mwingine kabisa ambao Bwana ameuweka moyoni mwangu kwa mzigo, akawa anasema na mimi binafsi, alafu akaweka msukumo ndani yangu kwamba wafundishe wanangu, hiki ni chakula kwa ajili yao. Haleluya. Na ujumbe wenyewe ni huu hapa kwenye skrini yetu nzuri kabisa, nguvu ya kuliamini neno la Mungu kama amri. Mungu hakutuachia neno kama neno. Mungu ametuachia neno, ameliachilia kwetu kama amri. Nitakufundisha vizuri, utajua siri hii kubwa. Na ukijua hii siri utakuwa jasiri sana. Watu wa Mungu wote wenye kiburi cha kujivunia Mungu wao mwenye matokeo wanaliamini neno la Mungu kama amri. Na tunapozungumza amri, tunaondoa mjadala, tunaondoa maswali. Bwana Yesu asifiwe. Amri huwa haina nini? Mjadala, huwa haijadiliwi wala huwa hairuhusu maswali. Neno lolote ambalo litakuwa kwenye mjadala na kwenye maswali huwa sio amri, yanakuwa ni mazungumzo tu ambayo yanaweza yasiwe na matokeo. Amri huwa ina matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaitwa Amiri Jeshi Mkuu, na sisi ni kikosi chake kwenye kikosi chake cha maaskari wake. Neno lake analolisema kwetu ni kama amiri jeshi mkuu anaongea na sisi. Nitakufundisha vizuri, naomba nisikilize vizuri. Nilikuwa naongea na mtu mmoja nafikiri jana, nikasema tunatofautiana kwenye mafundisho. Kuna wanaofundisha theory kwa sababu wamejifunza kutoka mahali, lakini kuna neno ambalo linaweza likaja kwa wakati ambalo halijafundishwa na mtu. Hatupekui vitabu vya Billy Graham alafu nachukua mafundisho nafundisha. No. Sawa jamani, tunafundisha kile ambacho Mungu amekishusha kwa wakati, kwa sababu za Mungu na watu wake. Kwa hiyo nisikilize, kwa sababu hili neno lina kitu ambacho ukikielewa kitabadilisha maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu tunapookoka tunaondoka kwenye kanuni za kidini. Kule kwenye dini tulikuwa tunasali, hapa tunaabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo hata maombi hatuombi yale yaliyoandikwa miaka 2000 zilizopita unaombaga yale. No, tunaomba kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu ambaye yeye kazi yake ni kuithibitisha hiyo kweli. Asema nitamtuma msaidizi, na yeye huyu atakuja kuwafundisha yote, atatoa yaliyo yangu na kuyaleta kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya kuliamini neno la Mungu kama amri.
Ukiliamini neno la Mungu kama mazungumzo kati ya wewe na Mungu, huwezi kuona matokeo. Lakini ukilichukua neno la Mungu kama amri, huwa linaleta matokeo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 26, nianzie pale leo. Nataka tuchambue haya maandiko ya kitabu cha Mwanzo sura 26 mstari wa 2 mpaka wa 5. Mungu alikuwa anaongea na Isaka, mtoto wa Ibrahimu. Anamwambia kwa nini Ibrahimu alipomwamini, yani baba yake, kwa nini baba yake alipomwamini imani yake ilikuwa na matokeo. Anaanza kumfundisha siri iliyomfanya Ibrahimu afanikiwe, ambaye alikuwa ni baba yake Isaka. Wangapi wako na mimi hapa? Hebu punga mkono wako. Unaweza kuongea na kiwiliwili unafikiri mtu yupo, kumbe yeye hayupo. Anawaza vitu vya ajabu kabisa kwenye akili yake. Sikiliza anachokisema hapa. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya duniani watajibarikia. Kwa sababu, hilo neno muhimu sana kuliko haya mengine niliyotangulia kusoma. Kwa sababu. Sasa ukianza kuona hapa kwa sababu, anza kufikiri kinachosemwa. Hii kwa sababu inabeba yale ambayo Mungu anataka kumfanyia Isaka. Mungu anataka kufanya kitu kwa Isaka kwa sababu iko sababu, na sababu yenyewe inatokana na maisha ya baba yake. Nisikilize vizuri hapa. Inawezekana usiandike, nikufundishe kwanza, alafu utaandika. Nisikilize vizuri, itakusaidia sana. Anasema kwa sababu, jambo la kwanza, Ibrahimu alisikia sauti yangu. Maana yake nini? Kwanza Mungu alisema na Ibrahimu. Ndio maana Biblia inasema alisikia sauti yangu. Lakini jambo la pili, kwa Ibrahimu alimuelewa Mungu anachokisema. Anasema aliisikia sauti yangu. Neno hili aliisikia, maana yake Ibrahimu alielewa kile ambacho Mungu anasema naye. Kwa hiyo mimi ninafanya kwako wewe mtoto kwa sababu si kwa ajili yako wewe, lakini kutokana na Ibrahimu. Cha kwanza aliisikia sauti yangu. Maana yake Ibrahimu alijua kupambanua sauti ya shetani na sauti ya nani? Ya Mungu. Akamjua Mungu kwamba huyu anayeongea na mimi ni Mungu, akamwamini. Sasa sikiliza anachosema. Anasema hivi, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Sasa hilo ni neno la Mungu. Neno la Mungu kwanza ni agizo. Agizo sio hiari. Sawa jamani? Halafu neno la Mungu ni amri. Amri sio nini? Sio hiari. Hakuna mjadala kwenye amri. Lakini anasema hapo neno la Mungu ni hukumu. Haishi neno la Mungu ni hukumu. Neno la Mungu ni sheria. Huwezi kuibadilisha ovyo ovyo.
Na huwezi kuipindisha ikakubali. Tunakusanya haya yote yanakuja kubebwa na neno la Mungu, ni amri. Haleluya. Tunapozungumza maagizo, maana yake aliyahifadhi akayatunza moyoni, hakupuuza. Lakini kama ni amri, maana yake neno la Mungu ni mamlaka. Na tunaposema mamlaka, maana yake linatoka kwa kinywa cha mkuu. Sio mkuu tu, kinatoka, hilo neno linatoka kwenye amri, huwa linatoka kwa mkuu. Amri huwa inatoka kwa mwenye mamlaka. Amri huwa inatolewa na mfalme. Narudia, tunapozungumza amri, tunazungumza ni neno lenye mamlaka. Na kama sio hivyo tu, hilo neno lazima litoke kwa mtu mkuu mwenye hiyo mamlaka. Lakini pia linatoka kwa mwenye mamlaka. Sio tu mamlaka, wakati mwingine ni neno la mfalme. Mfalme peke yake ndiye anaweza kutangua amri, anaweza kutangua sheria akaenda tofauti. Umemfunga mtu, yeye mfalme akaja na msamehe. Si ndio wanasheria mko hapa? Mpo? Si ndio hivyo? Hakuna mtu mwingine. Kwa sababu sheria zote zinalinda mamlaka na zimetolewa kwenye mamlaka. Kwa hiyo ni amri. Sasa unapoliamini neno la Mungu kama amri, huwa linaleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri niseme hivi. Hata hebu tuangalie sifa za Bwana Yesu, kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha wasomaji wa Biblia mnajua Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza nasema hapo mwanzo kulikuweko nini? Si ndio? Lakini mwisho huyo neno alikuwa ni nini? Ni Mungu. Kwa neno linawakilisha uungu hapa duniani. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida, sio mazungumzo ya kawaida, ni amri. Lakini Biblia inasemaje? Huyo neno ambayo ndio alivaa mwili, ambayo ni Yesu, anawakilisha uungu wote. Kwenye kitabu kile tunakizoea sana, tunakisoma wakati ule wa Christmas. Sawa, Isaya sura ya 9. Kwa hiyo hebu ni wadai vijana wangu wanipe. Hiyo mwanzo tuiache, watu tu wanaifahamu. Hapo mwanzo kulikuweko neno. Isaya sura ya 9. Kwa maana unajua Bwana Yesu asifiwe. Tusome mistari michache, mstari wa 6 na wa 7, tusisome mingi, tatuchukulia muda wetu. Na kukumbusha tu kwa nini hili neno la Mungu ni amri. Nataka nikuonyeshe lilikotoka ili ujue kwamba ndiyo maana ni nini? Ni amri. Limetoka kwa mtu huyu. Maana kwa jinsi yetu mtoto, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanaume na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Vyeo vya waaskari huwa vinafungwa kwenye nini? Kwenye mabega, kuonyesha mamlaka. Sawa jamani, eh? Ukiona kuna nyota tatu wanasema si ni nani, ukiona wengine wana kolokolo, hawa jamaa kolokolo si ndo nani sijui. Kuna wengine na V sijui tatu sijui ni nani. Kwenye mabega. Anasema uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu. Nisikia? Ndio maana nikasema hili neno tunaposema amri huwa ni neno lililotoka kwa mkuu mwenye mamlaka au mfalme. Sasa huyu hapa ndio mwenye hilo neno. Anasema hivi, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, alafu mfalme wa amani. Mstari wa 7, sikiliza anachokizungumza, kitu kizuri sana. Anasema hivi, maongeo ya enzi yake, yani ile tawala wake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Maana yake hiyo enzi haina anayeweza kuipindua, akapigana kaishinda, akasambaratisha isiwepo. Huyo ndio mwenye hilo neno. Anasema hayatakuwa na mwisho kamwe katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalume wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio ulio utakaotenda hayo. Neno linatoka kwa huyu mwanaume wa wanaume, mfalme wa wafalme, simba wa kabila la Yuda. Kwa hiyo tunaposema neno la Mungu sio maneno ya kawaida kama uliyozoea, ni neno. Na kwa nini Biblia inasema sio maneno, inasema ni neno? Sio maneno ya Mungu. Ukisema maneno ya Mungu nakosea. Neno la Mungu ni neno la Mungu, sio maneno ya Mungu. Ni neno la Mungu. Mwanadamu ndo ana maneno, Mungu ana neno. Kwa nini? Kwa sababu anaposema nenda au inuka uende, huwezi kusema unajua nitakapokuwa nainuka utaona kizunguzungu, si alafu baadaye wenzako wakushikilie. No, ni inuka nenda. Ukianza kusema hivi nitainukaje mimi au nitafanya hivi hivi kweli ndo nitainuka mimi, tayari umeliamini neno la Mungu kama maneno ya kawaida. Kwa sababu umeweka maswali, umeweka kujiuliza, na haliwezi kukupa matokeo. Na hapa ndipo Wakristo wengi wanashindwa, wanaliamini neno la Mungu kama maneno ya wanadamu. Sasa unajua mimi nikifanya hivyo inakuwaje? Huyu mtu yeye hajui kama mimi nimepata shida hii siku nyingi. Neno la Mungu sio mjadala, ni amri. Hata kama ulikuwa unaumwa miaka mingi, Mungu akitokea akisema nimekuponya kuanzia leo, inuka nenda. Wewe amini amekuponya, usianze hivi miaka daktari bingwa kabisa, maspecialisti wameshindwa huu mgongo na kiuno changu miaka mingi, hiki kichwa kimenigonga, wamenifunika na nini. Umeferi. Umelichukua hilo neno kama neno la wanadamu, kama neno la madaktari. Maana daktari, maneno ya daktari atakwambia nakupa Panado au nakupa Aspirin au Fansidar, utatumia 2 mara 3 siku 7. Hayo ni maneno ya madaktari. Ufunuo sura ya 19. Hallelujah. Mstari wa 11 mpaka 16, kama unaandika tutasoma hapa. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwa Mwaminifu na wa kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Sio maneno, eh? Anaitwa nani? Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni yakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali hutoka kinywani mwake ili awapige mataifa. Neno la Mungu lina nguvu, sawa? Lina nini? Lina nguvu. Tena ni nini? Ni kama ni moto, ni upanga, ni nyundo, yani limepewa majina mengi. Anasema naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Mstari wa mwisho anasema, naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalume wa wafalume na Bwana wa mabwana. Sasa unaona huyu anaitwa Neno, lakini bado yeye ni mfalume wa wafalume na Bwana wa mabwana. Hizi sifa na hii mamlaka inawakilishwa na neno lake. Kwa hiyo unapoliamini neno la Mungu, usiamini kama maneno mengine unayoamini. Ukitaka maneno ya wanadamu ukafananisha na maneno ya Mungu, huwezi kuona matokeo. Kwa sababu mwanadamu anapoongea na wewe unaweza kumuuliza maswali, unaweza kumjibu, unaweza ukahoji. Lakini Mungu akishasema amini, hiyo amri imetoka na kile ambacho imetumwa kitatokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hukumu ni neno lenye amri lisilojadiliwa. Ndio maana nasema neno la Mungu ni hukumu, wala kuhojiwa. Hukumu haina maswali. Unajua Biblia inasema Ibrahimu alimsikia Mungu akazishika hukumu zake. Hukumu maana yake nini? Ukifungwa miaka 3 kwenye sheria za kawaida za kibinadamu, ukihukumiwa miaka 3, kuna hukumu zingine hakuna faini au kifungo na faini. Utakapokuwa umehukumiwa, ingawa una wakili, huwezi kutoka mpaka kwanza uende gerezani. Kama nakata rufaa, mpaka uende gerezani. So umehukumiwa kufungwa, huwezi kuhoji pale, mimi unajua na wakili nakata rufaa, ngoja nirudi nyumbani nikakate rufaa. Umehukumiwa, hukumu lazima kwanza itekelezwe. Halafu kama rufaa ukiwa gerezani, haina maswali. Siku moja tutakuwa na kipindi cha wanasheria watufundishe sheria. Kuna watu hawazijui sheria za nchi. Kuna vitu vingine unaweza ukasimama ukajitetea mwenyewe tu na ukashinda, au vingine unakosea hujui kumbe hii ni sheria inakukataza kufanya. Sheria imebeba mambo mawili. Sheria ni agizo, sheria ni katazo. Sheria inakuagiza kufanya kitu fulani. Usipofanya huko kinyume na sheria unahukumiwa. Lakini sheria ni maelekezo, wakati mwingine fanya hivi. Sheria ni katazo, usifanye hivi. Kwa hiyo sheria ina mambo mawili, inakutuma ufanye na inakukataza mengine usifanye. Ukifanya unayokatazwa kufanya unahukumiwa. Usipofanya unayoagizwa kufanya unahukumiwa, unashtakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona neno la Mungu ni hukumu pia. Kama sheria nilisema ni agizo au makatazo. Kitabu cha Kutoka sura ya 26, 15:26, Kutoka 15:26, Biblia inasema hivi: akawaambia kwamba utaisikiliza, yani kama utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, kama Ibrahimu alivyosikiliza sauti ya Mungu, na kuyafanya yaliyoelekea mbele zako, na kutega masikio usikie maagizo. Sheria ni maagizo. Sheria ausikie maagizo yake na kuzishika amri zake, mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Unaona, anaanza kuzungumza kwamba kwanza ukisikia sauti, ukasikia maagizo yangu, ukazishika amri zangu, mimi sasa sitatia maradhi. Lakini anasema nitakuponya, kwa sababu mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Neno la Mungu likiaminiwa na mtu kama amri, huwa lina matokeo.
kwenye maisha ya yule mtu. Mtu huyu akiliamini neno la Mungu kama maneno mengine na kuwa na maswali kwenye moyo wake na kuwa na hoja mbalimbali za kujiuliza, itakuwaje Mungu tafanyaje, itakuwaje hivi, huwezi kuona matokeo. Wakristo wengi wameferi kwa sababu kwenye neno la Mungu wana maswali. Wana maswali. Mungu anachokisema, sasa kwani Mungu kwani nisipofanya itakuwaje? Kwani nikifanya hivi itakuwaje? Utafanyaje? Mungu atafanyaje mpaka iwe hivi? Ukisha kuwa na imani ya namna hiyo, ujue sasa wewe umelibeba neno la Mungu na kuliweka kwenye mizani ya maneno ya wanadamu ambao umeyazoea. Lakini neno la Mungu ni amri. Neno la Mungu ni amri ambayo mambo mawili tu, inakuagiza ufanye na inakukataza usifanye. Basi. Alafu inachosema neno la Mungu linachosema kwamba Mungu atafanya, atafanya, haina maswali ya kwamba itakuwaje, utatumia njia gani. No, atafanya. Kwa nini? Kwa sababu ni neno la mkuu, neno la mwenye mamlaka, neno la mfalme. Isaya sura ya 55 mstari wa 8 mpaka wa 13. Nataka tusome maandiko haya kwa urefu sana kwa sababu nina muda mchache leo. Nawafundisha kitu chepesi kizuri kikusaidie kwenye maisha yako. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Sasa unaanza kuona anasema hivi, mawazo yangu na mawazo yenu ni vitu viwili tofauti. Lakini njia ninazotumia mimi kuleta majibu au kufanya mambo ni njia tofauti na njia zenu. Kwa hiyo ina maana kwamba nikitaka kufanya jambo langu kwako, alafu ukafikiri kama wanadamu wanavyofanyaga kwenye hilo jambo na njia wanazotumiaga wanadamu kwenye hilo jambo, hizo njia ni za mwanadamu, sio za Mungu. Kwa hiyo unaweza usipate majibu. Cha kufanya tunafanyaje? Kama Mungu amesema nitakufanyia hivi, tunaamini kwamba Mungu atafanya. Hii kwamba atatumia njia gani, sijui nini, sijui njia zingine nilishajaribu kwa hilo zikashindikana. Yeye Mungu amesema atafanya. Hiyo ni amri juu ya hiyo, sisi kuamini basi. Kwa nini? Kwa sababu utakachokuwa unakiwaza wewe sio mawazo ya Mungu. Njia utakayokuwa unawaza kwamba labda Mungu atatumia njia hii sio njia. Ngoja nikwambie, kuna mahali alikosea Ibrahim. Kwenye Mwanzo sura ya 15. Mungu alipomtokea sema, Ibrahim, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Nitakubariki na nitakuzidisha uzao wako. Ibrahim alisema, Mungu utanipa nini wakati mimi ninakwenda sina mtoto? Na huyu Mdameski huyu ndiye atakayerithi, mtumishi wangu ndiye atakayerithi mali zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia, hapana, sio huyo, hawezi kukurithi. Atakayetoka kwenye viuno vyako ndiye atakayekurithi. Siku moja Mungu amemtokea tena, anatangaza baraka, akasema okay, yamkini huyu Ishmaeli ndiye atakayepitisha baraka huko. Akasema no, atakayetoka kwenye tumbo la Sara ndiye ambaye nitafanya agano langu kuwa imara. Sasa unaangalia Ibrahimu anamuona mke wake ana miaka 90. Hajapata mtoto, ana miaka 90. Kwenye desturi zile za wamama amekoma. Halafu anasema kwa Sara mwenye miaka 90 ndiko nitafanya agano langu kuwa imara kupitia mwanaye atakazaliwa na tumbo lake. Unaona sasa hapa Ibrahimu kwa akili ya kawaida na kwa mawazo ya kibinadamu ambaye amesikiliza wanasayansi wanasema kina mama wakishakuwa kwenye mazingira hayo hakuna tena mtoto. Unajua kwa binadamu ni ngumu sana, na njia za kutumia ili azaliwe kwa mwanadamu hazipo.
Lakini kwa Mungu kuna njia, kwa sababu neno la Mungu ni amri. Amri ambayo tumbo lazima litii, ugonjwa lazima utii, kila kitu lazima kitii, kilichowashinda wanadamu lazima kitii, maana ni neno la Mungu limetoka kama amri. Kwa hiyo lile neno tu kwamba kwa Sara ni neno ambalo tayari litaleta mayai, litaleta na yai na kila kitu lidake na mtoto litunze na azae. Sijui amekuwaje mama, miaka imekuwa imepitwa na nini sijui. Sema unajua ikifika miaka 45 uzazi unakuwa na shida, sijui hiyo haipo. Anasema utazaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama, hebu simama mwenye miwani. Njoo hapa. Nakupenda sana. Simama hapa. Hebu fikiria, naomba nipe mkono wako. Hebu fikiria, nipe ule pale. Geukia kwa watu. Nipe huu mkono, nipe huu mkono. Ule pale. Unajua kusimama hapa ni kazi sana hapa. Sasa ningekwambia huyu mama baada ya miezi 9 atakuwa na mtoto, unajisikiaje? Kucheka huko maana yake huamini na njia hizo huzioni. Mungu akubariki mama. Kwanza ukiangalia tu kichwani unasema hazai huyu. Lakini ndo Mungu sasa anasema kwamba atazaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hilo neno sio la kawaida. Lingekuwa la kawaida, kawaida inakataa. Lakini ni amri ambayo itatiisha tumbo, itatiisha nyonga, itatiisha kila kitu, lazima kikae. Amri imetoka, mtu azae, lazima azae. Unaanza kunielewa kidogo? Sasa sikiliza, kwa nini sisi tunayaona mambo fulani ni magumu? Kutokana na mazingira tunayopita. Tunaangalia mazingira na tunapolisoma neno la Mungu tunalifananisha na maneno ya wanadamu. Lakini sikiliza nikwambie, katika mazingira yoyote yale, ukiiona ahadi ya Mungu inasema na wewe juu ya jambo ambalo kwako limechukua miaka mingi, limechukua nguvu zako nyingi na limekufikisha akili yako imefika mwisho. Nataka niseme, ukiona limetoka, ujue hiyo ni amri. Acha njia zako na mawazo yako, acha maswali, amini hivyo kama lilivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza vizuri hapa. Maana sikiliza sasa neno la Mungu, kwa nini ni amri? Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Mvua imenyesha asubuhi leo, si ndio? Kama majani hayataota pale, hiyo sio mvua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amefananisha neno lake ni kama mvua. Anasema hivi, kama vile mvua ikinyesha lazima ilete mazao. Anasema haitarudi mbinguni tena bure. Anasema ndivyo lilivyo neno langu, ninapolituma lile neno liseme na mtu fulani, halitarudi bure. Anasema lazima litafanikisha mapenzi yangu nililoliagiza likafanye duniani, halitarudi kwangu bure. Umesikia? Kwa nini? Kwa sababu ni amri. Sasa unaona hapa Mungu anaona neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu sio neno la mazungumzo, ni neno lililotumwa kuja kufanya kitu kwa mtu.
Na anasema halitarudi tena mbinguni kwenye kinywa chake bila kutimiza kile ambacho Mungu amelituma kufanya. Kwa hiyo sio neno la kawaida. Ukiamini kama maneno ya kawaida sawa, lakini ukiamini neno kama amri ukashikilia, nakwambia utaishi maisha yenye matokeo. Haleluya. Anasema hivi, maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani, mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Badala ya michongoma utamea msunobari, na badala ya mbigiri mharadesi. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara ya milele isiyokatiliwa mbali. Kumbe neno la Mungu kazi yake moja kubwa ni kumpatia Mungu heshima, kumpatia Mungu utukufu, kumtambulisha Mungu hapa duniani. Akilituma lazima litaleta kitu ambacho mpaka watu watasema hapa sio kawaida, ni Mungu. Haleluya. Hebu ngoja nikwambie kitu kingine. Nikwambie kitu kingine. Unajua sisi ndo hatuelewi. Shetani yeye kwenye ufalme wake kama shetani analijua neno la Mungu kama amri. Kwa hiyo nikukumbushe kitu utakielewa. Shetani, wewe unajua unaliona neno la Mungu kitu cha kawaida, umezoea ukija Jumapili hapo nasikiliza, lakini shetani yeye haoni hivyo. Shetani anajua kabisa neno la Mungu ni amri. Neno la Mungu likitoka mahali alipo shetani, lazima yeye afanye nini? Aondoke. Ni amri, hakuna maswali. Lakini ndio maana tunatofautiana. Biblia inasema kwamba shetani anaamini mpaka anatetemeka, ingawa hatimizi kile ambacho Mungu anasema. Lakini kwenye kujua kwamba neno la Mungu ni amri, Ibilisi anajua, shetani na kikosi chake, majeshi yake wanajua neno la Mungu ni amri. Wanajua. Ngoja tukusomee hapa kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4 nafikiri. Hebu niletee kwenye skrini hapa. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Sikiliza vizuri hapa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru. Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, maana yake wewe ni Mungu na neno lako ni amri. Sasa fanya nini? Toa nini hapa neno maana yake? Toa amri. Umesikia? Nani anaongea? Anasemaje? Kama ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, kwa sababu kwa Mungu hakuna neno la kawaida. Kwa Mungu ni amri. Basi sasa toa amri. Una uwezo juu ya mawe kubadilisha chochote, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu na kwa Mungu kuna amri. Basi toa amri, maana yake amuru kwamba mawe haya yawe nini? Mikate. Kama wewe ni mwana wa Mungu, maana yake hakuna lisilowezekana. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwako wewe yanawezekana, kwa sababu kwa Mungu ambaye ndiyo baba yako kuna amri. Kwa hiyo hata mawe yatatii. Amuru. Haleluya. Umeona sasa imani yako na imani ya shetani vinafanana. Unaona Ibilisi anachokiamini unaweza kushangaa ni tofauti na Mkristo anachokiamini. Unaweza likaja neno limetoka na neno kabisa linagusa maisha yako, Mkristo anashangaa tu. Hivi sasa na mimi kweli, mimi kweli itawezekana maisha haya nilionayo? Wanasema tu wahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4, sikiliza. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Sasa unisikilize vizuri hapa. Kuna watu mstari huwa hawauelewi. Hapa Yesu alikwepa jibu la shetani. Hakusema Mungu hawezi kubadilisha mawe uwe nini? Uwe mkate. Ila alimkatalia kwamba usinifanye msingi wa maisha yangu uwe kwenye mkate, bali nimejengwa katika msingi wa kuliishi neno la Mungu. Yesu hakusema hivyo unaniambia inawezekana mawe ikawa mkate. Alijaribu kukwepa lile swali kumpeleka kwingine, kwa sababu ile ilikuwa ni vita. Hakusema mawe hayawezi kuwa mkate kwa neno la Mungu. Ila akamwambia kuna maisha zaidi ya mkate. Pamoja na mkate, lakini neno la Mungu na lenyewe lina sehemu kubwa kwenye maisha yangu. Mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate tu nao nituma mimi nile, lakini pia neno la Mungu ni muhimu kwenye maisha ya mwanadamu. Sasa hasemi maneno yanayotoka kwenye kinywa cha Mungu, asema ni neno linalotoka, neno litokalo. Hata kama wewe ni mzazi kabisa mwenye amri, huwezi kumwambia mtoto, sasa mtoto, unajua mpaka saa hizi wewe hujaosha vyombo. Hivi kweli unatakiwa uoshe vyombo, lakini yes, unajua unatakiwa uoshe vyombo. Kukicha asubuhi unatakiwa uoshe vyombo. Sawa mwanangu eh? Alafu analala. Alafu nasema, lakini nimesema ukaoshe vyombo, si kwa nini bado umelala? Hivi bado umelala tu. Una usingizi mkubwa kweli, una usingizi mwingi. Hapana. Kwa mzazi anayejitambua, anaona mtoto kalala mpaka saa 3, atakwenda, "Hey, amka, nenda kafagie. Fanya haraka, nenda kafagie." Imeisha. Sasa unajua kule nje kuna kufagia, kuna uwanja. Unajua ule uwanja toka jana mlikuwa mnacheza, alafu nasema huyo mzazi zezeta huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu alileta neno kwa sababu alikuta mwanadamu ana maswali ambayo hayajapata majibu na anaishi kwenye mijadala ambayo haina majibu, na alijua kuanguka kwa Adam na Hawa kulitokana na nini? Na mjadala. Eti hivi ndivyo alivyosema. Oh, unajua hapana, amesema unajua miti yote tunaweza tukala, lakini hili sijui nini. Sema hapana, nitakachokuwa ninawasiliana, nitakachokitumia kuwasiliana na mwanadamu ni neno. Mimi ndimi Bwana nikuponyaye, nimetokea leo nikuponye, inuka toka kitandani, imekwisha. Si unajua watu wakipona huwa wanaamka kitandani, halafu wanaanza kutembea. Ingawa wanaanza kwa shida kweli, kwa sababu walilala muda mrefu, wanapaka washikilie mkono. Neno la Mungu haliko hivyo. Na ukiliamini kuna mtu mmoja amekutana na Yesu, unafahamu? Yohana sura ya 5. Kutana na Yesu pale. Wenzake maji yakitibuliwa, malaika wanakuja, wanawatupa ndugu zao kwenye maji yakitibuliwa na malaika. Yeye yuko pale. Yesu anakuja asema, unataka kuwa mzima? Jibu alitakiwa aseme ndio, nataka kuwa mzima, lakini mimi unajua sina wa kunitupa, wenzangu wana ndugu zao, mimi wamekaa hapa wamengoja mpaka wamechoka, sina hata wa kunirusha. Wenye ndugu wenzangu acha tu. Yaani maana yake ndugu zangu wabaya kweli, hata hawajali mimi ambavyo natakiwa nitupiwe kwenye maji mapema. Maana yake ndio hivyo, si ndio? Sasa Yesu akajitahidi hivi, wewe unazungumza lawama, unataka kuwa mzima?
Hakujadili na yeye kwanza kwenye mjadala, anarudia ni neno, unataka kuwa mzima. Sasa lile neno lilikuwa limetoka, ni amri kwamba ule ugonjwa umwachie. Cha msingi yeye ni kuamini na kusema ndiyo nataka kuwa mzima basi. Bartolomayo yeye alijua. Yesu alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Ngojeni niwafundishe hiki kitu kwa njia rahisi sana. Yesu anamwambia Bartolomayo, unataka nikufanyie nini? Sasa mwenzangu wewe wasongea ungesema hivi. Ungesema hivi, nimetoka. Ungesema hivi, Bwana Yesu, hilo ni swali la kuniuliza mimi wakati unaniona kabisa mimi ni kipofu na macho yangu hayaoni, wewe unaniuliza, wewe unafikiri nitakuwa na shida nyingine zaidi ya kuona? Ungeanza kuhoji hivyo, si ndio? Bartolomayo akasema kwa ufupi, unataka kuwa mzima? Akasemaje? Ndio, nataka kuona, sio mzima, nataka kuona. Kwisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alijua labda anapozungumza Yesu hajaelewa labda kwamba anataka kuwa mzima kwenye eneo gani sijui. Yeye shida yake pale ni maji. Anasema nataka kuona basi. Wala Yesu hakuja sema unajua mimi ndo Yesu, unajua nikiamua kukuponya macho naweza nikakuponya ukaanza kuona, unajua hata wenzako wale wengine kule nani nishawaponya ukoma nani. Mungu hayuko hivyo. Anaweza kukuaminisha wewe kukufanyia kitu ambacho mtu mwingine hajawahi kufanyiwa. Amini kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anaweza asikufanyie kitu wakati wenzako wanafanyiwa na macho yako yanaona. Anasubiri iko siku yako. Sasa hapo wewe akili yako itakuwa imefika mwisho, kwa sababu umeshuhudia wenzako wakiponywa, wewe hujaponywa. Unabaki kusema wanasema leo nitapona, mbona hata juzi ilikuwa hivi? Umeshindwa. Wewe amini leo, jana haikuwa ya kwangu, ilikuwa leo amri imetoka kwa ajili yangu. Sasa nataka kupona na ninaamini sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hata gereza huwa hawafunguliwi wote, gereza likabaki wazi. Kwa shangaa naitwa kwamba wewe unafunguliwa, tarehe za kufungwa zimeisha, anatoka unabaki pale. Ikifika siku na utatoka. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 9:20, Mathayo 9, nianzie mstari wa 2 mpaka wa 8, twende haraka kidogo. Muda wangu sasa unaanza kuniacha. Na hiki kitu ni chakula cha kizuri kwa ajili ya roho zetu. Mstari wa 2, na tazama wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, wakaanza maswali humo ndani, huyu anakufuru huyu. Naye Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende? Sikiliza mstari ule naupenda sana. Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri. Amri kwenye nini? Kwenye kusema. Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Amwambia yule mwenye kupooza, ondoka, jitwike kitanda chako, uende nyumbani kwako. Akaondoka akaenda zake nyumbani kwake, sawa sawa na lile neno alilomwambia. Halina mjadala kwamba unajua wewe uko hapa wenzako wanasema eti nakufuru. Hapana. Hapana. Hebu liamini neno la Mungu kama amri. Likitokea Mungu anasema na wewe lichukue kama jambo hilo limesemwa. Hakuna wa kupinga, hakuna wa kujadili, hakuna wa kuzuia. Hiyo ni amri imetoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba kwamba leo ninakutendea kitu fulani. Amini, itakuwa hivyo. Haijalishi umesubiri miaka mingapi.
Haijalishi una maumivu makali kiasi gani, haijalishi hilo jambo linahitaji gharama kubwa kiasi gani, neno limetoka linamaliza kila kitu, linabeba gharama, linabeba kila kitu mara moja. Neno la Mungu ni amri. Haleluya. Biblia inasema hawa sasa waliokuwa na waza hayo mawazo, makutano walipomuona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa amri ya namna hii. Bado hujaelewa, twende mbele kidogo. Mathayo 21. Ngoja twende mbele kidogo. Nataka kuondoa maswali moyoni mwa watu ambayo huwa yanazuia nguvu za Mungu zilizo ndani ya neno la Mungu kufanya kazi. Mathayo 21 mstari wa 21 mpaka 27 kama naandika. Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, utatendeka. Hapa alikuwa ameulaani mtini kwamba hutapata mazao tena, na yeyote mtakayeyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Hata alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa amri hii? Hawa sasa unaona Mafarisayo walijua hivi vitu anavyovifanya, mtini, vipofu kuona, si huyu mtu ana amri, neno lake si la kawaida kama la kwetu. Neno la huyu mtu ni nini? Ni amri. Sasa wanataka wajue hilo neno lenye mamlaka ambalo linaamuru vitu vinatokea, amelipata wapi? Nani amempa? Awatajie na jina. Sasa swali langu si nao waende wakachukue, mimi sijui. Lakini hapo Yesu akajibu akamwambia, na mimi nitawauliza neno moja ambalo mkinijibu nami nitawaambia ni kwa amri gani. Anajua kabisa mimi nina amri, neno langu ni amri. Unaona pale anathibitisha. Narudia pale juu. Anasema hivi, hilo neno atawauliza ambalo anasema mkinijibu nami nitawaambia ni kwa amri gani. Hakusema mimi neno langu sio amri. Alikubali, lakini anataka na yeye wamjibu. Batizo wa Yohana ulitoka wapi? Ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Wakahojiana wao kwa wao wakisema, tukisema ulitoka mbinguni atatuambia mbona basi hamkumwamini. Mstari unaofuata anasema tukisema ulitoka kwa wanadamu mawe yatarushwa sasa hivi. Hatujui. Umesikia? Wakamjibu Yesu akasema hatujui. Naye akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi ni kwa amri gani ninatenda haya. Lakini nina amri na neno langu ni amri, ila siwaambii nyinyi. Mmekataa kuniambia ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Na mimi siwaambii. Hiyo amri imetokana na nini? Maana angewaambia mimi ni neno au nina neno la baba yangu toka mbinguni, ndio maana unaona haya yanatokea. Sasa mmekataa kunijibu. Yohana Mbatizaji ubatizo wake ulitoka wapi? Mmekataa. Basi biashara imevunjika. Maana ilikuwa mnipe na mimi ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Sema neno la Mungu ni amri yenye matokeo juu ya maisha yangu. Neno la Mungu likitumwa kwangu linakuja na majibu yangu, wala hakuna lisilowezekana. Marko sura ya 3. Marko 3 mstari wa 13 mpaka wa 15. Akapanda mlimani akawaita aliyowataka mwenyewe, wakamwendea. Ndio wale akina Petro, akina Yohana, akina nani, akina Mathayo. Akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri, tena wawe na amri Ya kutoa pepo. Aliwatuma wahubiri, lakini anasema kuna kitu cha ziada alichowapa. Akawapa mamlaka ile wawe na amri juu ya pepo. Wasema toka kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna maswali. Waage waondoke. Lakini swali linakuja. Wewe mwenyewe unaposema toka pepo kwa jina la Yesu Kristo, unaamini hiyo kwamba ni amri? Unaamini kwamba unanukuu kile ambacho Mungu amekupa? Luka sura ya 10, hebu angalia mstari wa 17 mpaka 19. Ngoja tuangalie hapa. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Yesu akawajibu asema, akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Anasema, tazama, nimewapa neno au nini hapo? Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Okay. Wewe unafikiri sasa umepewa amri kwenye kitu gani? Tumepewa amri pitia neno. Hili neno la Mungu ni amri. Na ndio maana wewe ambaye husome Biblia na kushangaza, una muda mzuri wa kusoma Biblia, lakini hautumii ule muda mzuri, unautumia kwenye mambo mengine, unakula hasara kwa sababu unakosa mamlaka. Utakuwa dhaifu. Kwa siku pata hata muda wa kusoma hata dakika 20 neno la Mungu. Siku inaanza asubuhi mpaka usiku hujashika Biblia. Wewe ni Mkristo wa ajabu. Huwezi kuwa na mamlaka. Anawaambia kabisa. Mstari wa 19 nataka tuishie tu ule. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Sura ya 9 mstari wa kwanza Luka hii, sikiliza anachokisema pale. Luka 9 mstari wa kwanza. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Nilisema hivi, neno la amri huwa linatoka kwa mwenye mamlaka. Akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Na hii mamlaka tunaipokea kwanza kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Halafu tunajifunza neno la Mungu linajaa kwa wingi ndani yetu. Ndani yetu kunakuwa na nyundo, kunakuwa na moto, kunakuwa na upanga. Kila neno linalotoka kwenye kinywa chetu, neno la imani, ni amri. Ni amri. Ulimwengu wa roho wa giza lazima utii. Sasa sikiliza, shetani hakuoni wewe akakuogopa wewe. Shetani ili akuogope lazima aone neno ndani yako. Nisikilize vizuri. Ili shetani atetemeke, ili akuache, aje akianza kuja apige mahesabu, hakuogopi sura yako wala unene wala ufupi wala urefu wala rangi. Sikiliza nikwambie, anaogopa akichungulia anaona neno, kwa sababu akiliona neno anaona amri. Na Biblia inasemaje kutoka sura ya 20? Anasema nawapeni amri hizi. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu, usiabudu Mungu mwingine. Zile ni amri. Yesu anasema amri mpya nawapa, pendaneni. Sisi tunaishi amri ambayo ni neno la Mungu. Wewe unaweza toka kwa jina la Yesu Kristo, akikuangalia hivyo anaona buyu halina hata maji, si mtungi hauna hata maji. Anakuambia toka, wewe unaniambia toka, nikichungulia ndani mtupu kabisa, hamna kitu. Sasa ngoja nilale bwana mimi. Ya tulale kwanza. Toka kwa jina la Yesu. Wewe tugeukie upande wa pili, labda hujaelewa.
Kwa nini? Kwa sababu unaposema toka kwa jina la Yesu, anaona hilo neno linalotoka, ukichungulia kule ndani. Biblia inasema imefagiwa itupu, haina kitu. Wanaenda kuchukua wenzake 7, wanakuwa 8. Sema hali ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Kwa nini? Ndani hakuna amri. Na kama hakuna amri, maana yake hakuna mamlaka. Haleluya. Marko sura ya 13. Hapo tutafunga Biblia, tunataka kwenda kufanya maombi kwa ufupi sana, muda wetu bado dakika 10 tu namaliza. Marko sura ya 13, mistari miwili, mstari wa 33 na ule wa 34. Mstari wa 33 anasema hivi: angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwepo. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri. Sikiliza huu mstari ushikilie vizuri. Narudia, mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe. Sisi ni familia ya Mungu, ni watumwa wa Mungu, tumwa wa Kristo. Na Biblia inasema kwamba sisi tumepewa kila mtu amri, awe na mamlaka, lakini kwa kazi maalum ya kwake ya kuifanya. Usifikiri wewe umeokoka tu alafu basi ukae kama mtu tu umekaa. Hapana. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Kama ni mfanyakazi, Mungu amekupa nafasi ya kufanya kazi, unapata na mshahara, ujue ni kwa sababu hiyo ndiyo sehemu yako ambayo Mungu amekupa upate mamlaka ya kumtumikia Mungu kupitia hiyo kazi. Ukifanya biashara ujue hiyo ni mamlaka umepewa, mtu mwingine akifanya hawezi kupata unachokipata wewe. Umepewa hiyo ni kazi, lakini una amri, maana yake una mamlaka kupitia hicho unachofanya kwa ajili ya kuwakilisha ufalme wa Mungu hapa duniani. Hatuokoki tukasubiri tutakwenda mbinguni. Ingekuwa hivyo tungekuwa tunaokoka tu leo na kwenda mbinguni unaondoka. Hapana. Ukiwa ni mwalimu, ukiwa ni nani, ukiwa ni nani, kila mtu amepewa. Umepewa hiyo kazi, nyuma yake umepewa amri. Na hiyo amri ni kwa kazi maalum. Sasa umepewa hiyo amri ukiwa unafanya nini? Ni mkulima, ni mfanyabiashara, ni mfugaji, ni mtumishi wa Mungu wa namna fulani. Umepewa kwa ajili ya maslahi ya ufalme wa Mungu. Lakini lazima kwanza, ili wewe uwe na mamlaka, lazima uitii mamlaka. Kuna watu wanataka kuwa na mamlaka ya Mungu lakini hawamtii Mungu. Hawana nidhamu kwa Mungu. Huwezi kuwa na mamlaka. Lakini wengine wanataka kuwa na mamlaka ya kimungu na ile amri iwe ndani yao, lakini si wawajibikaji kwa Mungu. Huwezi kupata. Ngoja nikwambie kitu. Eneo lolote lile unalotaka kumiliki na kutawala linategemea sana kiwango cha mamlaka na nguvu za Mungu zilizoko ndani yako. Vinginevyo utakuwa unafanyia faida wanakula wengine, au utafanya havitakuletea matokeo. Ndio maana unaona wafanyabiashara wanavaa hirizi, wale ambao hawana Yesu. Mfanyabiashara wewe ulioko kanisani una nini? Lazima uwe na neno, uwe na mamlaka. Kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni fundi unajenga, fundi unashona, fundi unasuka. Si hivi na wasusi nao ni mafundi. Huu fundi huwa unanipaga shida. Ni mfundi eh?
Unajua Mungu amekupa kwa sababu anataka wewe hicho unachokifanya iwe nyenzo ya kutumika kwa Mungu. Sasa mashetani nao wanajua kwamba huyu ni msusi na akipata pesa ataimarisha uhusiano wake na Mungu. Watakachofanya watakubana, aidha wasikuletee wateja, wanahakikisha wanazuia wateja. Zikiwa saluni tatu tatu, wewe si una amri, saluni tatu, wewe ya kwako tena iko katikati. Watu wanakuja hapa, wanakupita hapo katikati, wanaenda kuingia saluni ya pili. Alafu akitoka wakati mwingine dryer zimewaunguza, lakini kesho wanakuja hapo hapo. Wewe ambaye dryer zako zinafanya kazi vizuri, samahani, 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 samahani. Wana wasusi wananiangalia. Ngoja nikwambie, unajua kwa nini? Kwa sababu huna mamlaka, huna ile amri ya kusema kwa jina la Yesu Kristo. Leo wateja wote wa eneo hili wanakuja hapa kwa jina la Yesu Kristo. Wala si Mungu unaniona, ninaomba tu niletee. Mungu akuletee wateja wakati alishawazaa wako duniani, wamezaliwa watu, akuletee wateja kutoka wapi? Wapo. Unajua kuna maombi mengine pia ni maombi ya kawaida tu, ya ovyo ovyo. Mungu Baba, katika jina la Yesu, naomba uniletee wateja. Mungu waje kwenye biashara yangu leo, waje. Akuletee kutoka mbinguni. Na ndio maana wakati mwingine tunaomba maombi tunafikiri tumeomba, lakini kumbe hatujaomba. Sikiliza, uko pale unasema kusini, kaskazini, mashariki na magharibi, watu wote ambao leo nywele zenu zimefumuka mnakuja hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kamata mioyo yote ya wanaotakiwa kusuka leo waje hapa. Na unajua, ngoja nikwambie, unaweza kwenda mbele zaidi, wale ambazo hazijafumuka zifumuke, waje hapa. Ni amri. Kilichojaa ndani mwako ni neno lenye amri. Ndani yako kuna amri. Anasema akawapa. Turudie ile 10, Luka sura ya 10 mstari wa 19. Naipenda sana ile. Rudia rafiki yangu. Luka 10:19. Namaliza. Tazama nimewapa amri. Sasa wewe unaanza kwa Mungu Baba niletee wateja wazuri. Mungu, maana unajua hapa mimi nina saluni na ndicho ninachokitegemea tu hiki. Kwanza umekosea. Wewe utegemei saluni, unamtegemea Mungu. Unasema katika jina la Yesu Kristo. Sikia we kaskazini na we kusini na magharibi na mashariki na katikati ya mji huu, ninakamata watu wote ambao nywele zao, wanawake wote ambao nywele zao zimefumuka hapa, na wale ambao zimeregea regea zifumuke usiku hapa kwa jina la Yesu Kristo. Alafu nasema amen, imekwisha. Kama ni duka ni hivyo hivyo, kama duka ni hivyo hivyo. Tumepewa amri. Amri, hebu simama kwa miguu yako. Tumepewa amri. Hello? Mmenielewa? Punga mkono kama umeelewa. Hallelujah. Sema nimepewa amri. Ewe shetani, unaijua hiyo amri, wala huwezi kushindana na mimi. Ninakuamuru. Umesikia hilo neno? Ninafanyaje? Ni amri. Huwezi kusema wewe shetani ninakusihi toka. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ewe adui uliyeshikilia haki zangu, nina amri juu yako ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zako zote kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuamuru, achia kila kitu changu ulichokishikilia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Neno la Mungu ni amri. Kwa jina la Yesu. Amen. Nyosha mikono yako namna hii. Sema, Bwana Yesu, kuanzia leo, kwa sababu ndani yangu kuna amri, kuanzia leo, kuanzia leo, adui zangu hawatasimama mbele yangu. Sikia adui uliyejitukuza kwenye maisha yangu, uliyejitukuza juu ya kazi za mikono yangu, nina amri kuanzia leo hautakuwa na mamlaka ya kushikilia haki zangu kwa jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono wako, nataka niombe na wewe. Mungu ameniambia, Mungu ameniambia utakaposema na watoto wangu neno hili, kuna watu na kwenda kuwafungua. Imekwisha hiyo tayari. Ameniambia, ameniambia watakao amini amri hii ninakwenda kuwafungua. Watakao amini amri hii ninakwenda kuwafungua. Funguliwa sasa, ufunguke sasa, kwa sababu ni amri imetoka mbinguni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Jiachie, jiachie, kubali, amini, amini kwamba ni amri. Mungu anakwenda kukufungua. Wale ambao mashetani wao yanarudi, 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 iko amri ndani yako, amri ndani yako. Katika jina la Yesu ninawaamuru mashetani mnaofuatilia maisha yake, mashetani mliokaa kwenye viungo vyake, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sijui kama mmeelewa nilichokuwa nafundisha. Sijui kama umeelewa. Amini ninachokisema ndicho Mungu ameniagiza niseme na wewe katika jina la Yesu Kristo. Ndio, katika jina la Yesu Kristo. Mashetani sikia, nina amri, nina amri na ninawaamuru, achia kifua, achia kifua, achia kichwa, achia miguu, achia hilo tumbo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Toka, achia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, ee adui yangu, huwezi kushikilia nafsi yangu, huwezi kushikilia nafsi yangu, wala kushikilia mwili wangu, wala roho yangu. Nina amri iliyotoka kwenye mamlaka ya kule mbinguni, kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Huna haki ya kukaa ndani yangu. Ninakuamuru, achia, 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 achia. Nyamaza kimya, nyosha mikono yako juu. Nyamaza kimya. Nyamaza kimya, nyosha mikono yako juu. Naisikia nguvu ya Mungu sio ya kawaida. Nguvu ya Mungu. Kuna watu wanafanya biashara, roho ya madeni imewashikilia, madeni yamewashikilia. Mungu ananiambia anakwenda kuwafungua. Kimbia mara moja huko. Unateswa na madeni mara kwa mara. Karabakase. Nasikia nguvu ya Mungu sio ya kawaida na penya. Karabakase. Sheraraka. Ni mapepo tu hao. Ni mapepo ya madeni. Haya, toka, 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 toka kwa jina la Yesu wa Nazareth. Toka. Karabakashekera. Risa karabaseke. Nyosha mkono wako juu. Wale ambao wana roho ya kukataliwa, wanakataliwa na kusingiziwa mambo ya ajabu, Mungu ananiambia kuna nguvu inapita juu yao. Haya, pokea kwa jina la Yesu. Pokea. Kimbia mapepo nyinyi ya kukataliwa, ruka, ondoka.
Ruka ondoka, ruka ondoka. Mara unasingiziwa mchawi, mara sijui nani. Toka kwa jina la Yesu. Toka, kimbia, kimbia. Bwana apitishe upanga wa moto kwenye mikono yako kukata minyororo ya mapepo walioshikilia viganja vyako na mikono yako. Moto upite juu yao kwa jina la Yesu. Leo ni mwisho, wanaachia. Achia, achia, achia kwa jina la Yesu wa Nazareth. Toka. Shwari, sogea hapa. Sogea kwangu hapa. Mungu ananiambia nakwenda kuondoa huo mzigo. Na hutaona madeni yameishaje, yataisha bila kujua yameishaje. Ndio. Haya. Haya, kimbieni, mwachieni haraka sana. Nisiwaone tena. Nisiwaone tena. Come on, nisiwaone tena kwa jina la Yesu. Toka. Kimbia. Nashusha mishale ya moto. Toka. Nafuta madeni yote kwa damu ya Yesu Kristo. Kimbia. Shwari, sogea hapa. Unaogopa kuanguka, vua viatu. Nikikuacha nitakuacha na mzigo. Karabasekesh. Huyu asiondoke hapo. Sogeza hapo. Roho ya madeni, sikia na kuamuru mwachie. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Hayafanya haraka haraka sana. Haraka. Natangaza uponyaji, viganja vyake havitapokea madeni, bali atakwenda kulipa na kukopesha. Toka kwa jina la Yesu wa Nazareth. Kimbia. Ninaongeza moto ndani yake. Kimbia, muondoke. Ndio. Fanya haraka. Usirudi nyuma, simama hapo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kimbia haraka, muondoke. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, asante kwa kunipa amri. Sogea nyinyi, mnakaa mbali, mmerundikana. Msirundikane, sogea hapa. Hebu sogea kwangu hapa. Njoo hapa. Sogea huku kwangu. Yes. Fungua macho wakati nakwambia sogea unione niko wapi. Baba, katika jina la Yesu. Sogea hapa madhabahuni. Jesus. Haya, mwachieni, kimbieni na msirudi tena. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Madeni ni mwisho leo. Mwisho wa madeni. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu yuko kinyume na madeni yalikuwa yamekuzunguka. Pokea kwa jina la Yesu wa Nazareti. Na msirudi tena. Msirudi tena. Funga kinywa, ondoka. Funga kinywa, ondoka. Jina la Yesu Kristo. Sitaki kelele. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Jina la Yesu Kristo. Hebu binti njoo hapa. Njoo hapa. Wewe ndio. Nyosha mikono yako juu. Wewe uliyekaa kwenye akili zake, sikia. Fikra zako unaondoka nazo kwa jina la Yesu. Toka, mwachie, una mamlaka. Fanya haraka. Ondoka kwenye fikra zake. Hata kuwa mtumwa kuanzia leo na mfungua kwa jina la Yesu wa Nazareti. Na waamuru toka, achia. Funga kinywa, ondoka. Jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Naomba tukae, naomba tukae. Pitisha pembeni. Angalia. Haya, kimbia, ondoka haraka. Kimbia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Msogeze huku, mwachie. Natuma upanga wa moto. Kimbia haraka, muondoke. Funga kinywa, ondoka. Namfungua akili, nafsi, toka, achia. Mauti, luka.
Jina la Yesu Kristo. Nawasha moto hapo chini, kimbieni hapo chini, sio pa kukaa. Kimbia muondoke. Kara, Janet Liatunjo hapa. Kwa nini adui hataki kukuachia? Kwa nini hataki kuachia maisha yako? Karabaseke. Sikia, soka hapa. Mlete hapa. Kwa nini uendelee kuishi kwenye migomba wakati ulishahama zamani kwenye migomba? Na mtoa kule kwa jina la Yesu. Ruka! Funga kinywa, ondoka. Piga ukunga muondoke. Haya, funga kinywa, ondoka. Namtoa kule mlikomfungia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Namfungua na utumwa ule mlikuwa mnamtumisha ni mwisho leo kwa jina la Yesu Kristo. Mizimu toka. Toka. Mwisho leo. Nafungua na watoto wake, na wafungua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Toka! Toka! Imekwisha. Funga kinywa, muondoke kabisa, ondokeni haraka. Na wafuata hapo chini, na achilia damu Yesu na moto. Toka! Hebu mwacheni kwanza, msihangaike. Kamata asikimbie. Namfungua na watoto wake kwa jina la Yesu wa Nazareth. Na ule mgomba mlioweka kitovu chake, kile kitovu chake na kiondoa kule, nafuta yale maneno mlionena juu yake kwa damu ya Yesu Kristo. Toka! Njoni, njoni, njoni. Haya, njoni hapa. Njoni. Nimemfungua hata kaa kwenye migomba tena. Na ule mgomba mlioweka kitovu chake, natuma damu Yesu na moto na wanyang'anya kwa jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono yako juu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Kila kifungo na kufungua katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninawaamuru mashetani mliozingira nafsi yake, mwachieni haraka. Haraka. Haraka na msirudi tena. Hata kuwa mtumwa kwenu tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, achia. Haya, kimbia haraka. Pokea muujiza wako. Jina la Yesu Kristo. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.